Ewe Baba yetu mema, Mungu wetu wa mbinguni, Bwana tunakushukuru kwa sababu ni wewe uliyetufikisha salama Bwana mpaka kwa wakati huu mzuri ambao Bwana tunahitaji kusikia kutoka kwako, kwa kuwa Bwana nyakati za mwisho ni nyakati ambazo wengi wanahitaji kuyafahamu yawapasayo kutenda. Baba, katika jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu, na achia damu yako Yesu Bwana kwa kila mmoja ambaye Bwana atakwenda kujifunza somo hili, ikawe ni baraka kwa wengine, ikawe ni ufunuo kwa watoto wako Bwana. Hivyo nafunga malango ya kuzimu na achia moto wa Bwana kuteketeza kila roho zitokazo kuzimu, na zifunga hazina mamlaka juu ya neno lako hili ambalo Bwana unakwenda kuzungumza na watoto wako kupitia kinywa cha mtumishi wako. Baba, nakushukuru Roho Mtakatifu, damu yako Yesu Bwana iweze kufunika kila mmoja wetu. Asante Bwana wangu Yesu Kristo, na kwa kuwa unakuja kutumia kwa Roho wako Mtakatifu, sema nasi Bwana sasa, sema na watumishi wako, zungumza na watoto wako, kwa kuwa Bwana tuko tayari kusikia. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Somo letu la leo litakuwa na kichwa cha somo kinachosema ufalme wa makuhani. Ufalme wa makuhani. Ni kwa nini tujifunze ufalme wa makuhani? Jambo hili ni jambo ambalo wengi wetu tunapaswa kulifahamu, na mwana wa Mungu yako mambo mengi ambayo huwa tunapaswa kuyajua, ili tukishayajua tuweze kuelewa kwamba tunatembea tukiwa katika mazingira gani. Na wengi yamkini kukutana na maandiko kwenye Biblia hivyo yakawa yanawachanganya wakashindwa kuelewa. Sasa tunakwenda kujifunza ufalme wa makuhani. Kwanza, kuhani, nini maana ya kuhani? Kuhani ni mpatanishi ambaye huwa anasimama kumpatanisha mwanadamu na Mungu pale mwanadamu anapokuwa ametenda dhambi au ameenenda kinyume na utaratibu ambao Mungu aliouweka. Hivyo sasa, kwa sababu Mungu anajua kwamba katika uso wa dunia wako wanadamu wengi sana ambao huwa wanapoishi katika maisha yao huwa wanaishi kinyume na vile Mungu anavyokusudia. Ndio maana mwingine unakuta anaishi maisha anayoyachagua yeye mwenyewe bila kufuata sheria za Mungu, bila kufuata utaratibu wa Mungu. Ndio sababu sasa Mungu akawa anaweka watumishi wake mbalimbali kwa ajili ya kuzidi kuongoza watu wake. Wale wanaokosea sasa ndio utaona Mungu alikuwa anawaelekeza makuhani wale ili wasimame kufanya upatanisho. Ndio maana kuhani baada ya kupewa maelekezo na Mungu kwamba kuna watu wamefanya dhambi, aidha kukawa kuna tauni imekuja, wakawa wanapigwa, wakawa wanauliwa na ile tauni, ilitakiwa basi yule kuhani asimame ajenge madhabahu, ila ile madhabahu sasa inakwenda akutolewa sadaka pale juu yake. Ile sadaka inapotolewa tayari inafikia mbele za Mungu, na vile ile tauni inazuiwa. Sasa kipindi kile enzi za Biblia, makuhani walikuwa ni watu tu baadhi baadhi ambao waliokuwa wameteuliwa kwa wakati ule. Ilikuwa tu sio kila mtu anaweza kawa kuhani. Tutakwenda kujifunza kwa wakati huo, nyakati zile, na kwa sasa ikoje. Hivyo itakuwa ni majibu mazuri kwako wewe ambaye umekuwa ukiwa na maswali mbalimbali na kujiuliza kwamba sasa hili jambo likoje. Sasa tutakwenda kwanza kuangalia watu ambao walioteuliwa kwanza kwa makuhani. Tutaangalia kwa baadhi baadhi tu. Kwanza utaona Haruni na wanaye Eleazari, hawa pia waliteuliwa kuwa makuhani. Tuangalie kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza sura ya 6 na mstari ule wa 49. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 6 na mstari ule wa 49. Maandiko yanasema, lakini Haruni na wanawe ndio waliokuwa wakitoa sadaka juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya madhabahu ya kufukizia uvumba kwa ajili ya kazi yote ya patakatifu pa patakatifu, ili kufanya upatanisho kwa Israeli sawasawa na yote aliyokuwa ameamuru Musa mtumishi wa Mungu. Unaona, Haruni na Eleazari, wale wanaye na Haruni, hao walikuwa ni makuhani.
Sasa basi utaona wakati ule wana wa Kora walisimama, wakaweka mkutano kinyume na Musa na Haruni, wakawa wanasema hivi, ninyi mnajitukuza juu ya watu wa Mungu, eh? Manake mnajifanya kama nyinyi ndio watu wa Mungu pekee yenu, kwani sisi wenyewe sio watu wa Mungu? Sasa walipofanya mkutano kinyume na Mungu, wana wa Kora kinyume na Musa na Haruni, hivyo hasira za Bwana ziliwaka juu ya wana wa Kora. Hivyo Mungu sasa aliwaangamiza wale wana wa Kora. Baada ya kuona maangamivu yamezidi, ndipo huruma za Mungu zilikuja, ikabidi awatume kina Haruni sasa waweze kufanya upatanisho, ndipo ile tauni ilizuiwa. Kitabu cha Hesabu sasa, Hesabu sura ile ya 16 mstari wa 37 mpaka ule mstari wa 50. Hesabu sura ya 16 mstari wa 37 hadi mstari ule wa 50. Maandiko yanasema, mwambie Eleazari mwana wa Haruni kuhani avitoe vile vyetezo hapo penye moto, ukamwage huo moto kule, kwani ni vitakatifu vile vyetezo vya hao waliofanya dhambi na kuzihasiri nafsi zao wenyewe, na vifanywe mbao za kufuliwa kuwa kifuniko cha madhabahu, kwa kuwa walivisongeza mbele za Bwana, navyo ni vitakatifu, vitakuwa ishara kwa wana wa Israeli. Basi Eleazari kuhani akavitoa vile vyetezo vya shaba vilivyosongezwa na hao walioteketezwa nao, wakavifua viwe kifuniko cha dhahabu cha madhabahu, viwe ukumbusho kwa wana wa Israeli, ili mgeni awaye yote asiye wa kizazi cha Haruni asikaribie kufukiza uvumba mbele za Bwana, asiwe mfano wa Kora na mkutano wake, kama Bwana alivyonena naye kwa mkono wa Musa. Lakini siku ya pili yake mkutano wote wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni wakasema, ninyi mmewaua watu wa Bwana. Basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume cha Musa na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema ya kukutania, na tazama, hilo wingu likaifunika hema ya utukufu wa Bwana ukaonekana. Na Musa na Haruni wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Wao wakapomoka kifudifudi. Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako, katie moto ndani yake, moto wa madhabahuni, kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka uende nacho katika huo mkutano, ukawafanyia upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana, hiyo tauni imeanza. Basi Haruni akakishika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano, na tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto, nao kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa hai, tauni ikazuiwa. Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700 zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora. Haruni akamrudia Musa pale mlangoni pa hema ya kukutania, hiyo tauni ikazuiwa. Unaona, kwa sababu tayari wale makuhani walikuwa wamesimama kufanya upatanisho kwa hiyo sadaka waliofanya na namna hiyo, kuchukua vyetezo pale, ndio walikuwa wanafanya namna sasa kufanya upatanisho, kutenda ile kazi ya kuhani, ili sasa ili ile tauni iweze kuzuiwa. Sasa kuna kitu kingine tutakwenda kupata ufunuo hapa, tujifunze hapo kuhusu jambo la makuhani. Sasa ulifika wakati ule wa sanduku la agano, lile sanduku ambalo lilikuwa limebeba neno la Mungu ndani yake, zile sheria ambazo Musa alipewa na Mungu katika zile mbao mbili za mawe. Sasa lile sanduku ilitakiwa sasa lijengwe hekalu, alafu lile hekalu likishajengwa, lile sanduku la agano linatiwa ndani ya hekalu. Alafu ikishatiwa ndani ya lile hekalu, sasa kuna mapazia yaliyowekwa, mapazia ya kuziba ndani ya kile chumba. Kuna mahali panaitwa mahali patakatifu pa patakatifu. Lile eneo la patakatifu pa patakatifu alikuwa haruhusiwi kukanyaga mtu yeyote, isipokuwa ni kuhani peke yake ndiye aliyekuwa anaruhusiwa kuingia mle. Kwa sababu gani? Tunakumbuka vizuri sanduku la agano alikuwa akichungulia mtu tu ndani ya ile sanduku la agano, alikuwa anakufa. Utaona ili kufanya ili jambo lisiwe refu zaidi, kuna wakati ule Daudi sanduku lile la agano liliporudi, Daudi akawa anacheza mpaka ngozi kaanguka. Kuna mtu alijaribu kuchungulia, alipochungulia mle ndani alikufa. Sasa sanduku lile la agano ulikuwa uruhusiwi kuchungulia ovyo ovyo ndani yake, ukichungulia tu mle unakufa. Sasa baada ya kuwa ile sanduku la agano Mungu alipoagiza lijengwe hekalu, na lile hekalu watatenga mahali panapoitwa patakatifu pa patakatifu.
Kule kuhani peke yake ndiye aliyekuwa anaruhusiwa kuingia na kupaona. Ndio maana pazia la hekalu liliweka sasa ili lile pazia litenge mahali patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Maana kama watu walikuwa wanakwenda kuabudu walikuwa wanakaa lile eneo jingine, lakini lile eneo la makuhani wanakofanyia upatanisho mle ndani, mtu mwingine alikuwa haruhusiwi kuingia. Sasa angalia Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 na mstari ule wa 6. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 na mstari ule wa 6, maandiko yanasema, makuhani wakalileta sanduku la agano la Bwana hata mahali pake katika chumba cha ndani cha ile nyumba patakatifu pa patakatifu, naam chini ya mbawa za makerubi. Manake hilo sanduku lilitiwa sasa ndani ya hekalu kwenye chumba ambacho maeneo yanayoitwa patakatifu pa patakatifu. Hilo ni eneo ambalo, ndugu yangu, ngoja nikueleze. Hilo eneo la patakatifu pa patakatifu, hata kuhani mwenyewe kama kafanya dhambi alikuwa anafia mle mle, hata kama ni kuhani mwenyewe. Na ndio maana hilo eneo kuhani alikuwa anaruhusiwa kuingia mara moja tu kwa mwaka. Lilikuwa ni eneo ambalo haliingiliwi ovyo ovyo. Kama umefanya dhambi, hata kama ni kuhani, ulikuwa unafia humo humo. Sasa angalia vizuri, hawa makuhani na wao ilitakiwa wajikague kwanza kabla ya kuingia mle ndani ya hicho chumba. Kama amefanya dhambi alikuwa anakufa. Sasa ili wajigundue kwamba wamefanya dhambi au hawana dhambi, wanastahili kuingia mle, kuna kipimo walikuwa wanakitumia. Ni kama sasa hivi unaona kuna kipimo, vipimo vya kupima temperature, vya thermometer vya kupima joto. Unapima joto, unajua hapa na joto na sijui nyuzi joto za centigrade labda ziko ngapi. Sasa na wao makuhani ili kujihami, ilitakiwa kwanza watafute vile vile vipimo kwanza. Ni hivi vipimo vilikuwa vinaitwa ni Urim na Thummim. Hivyo ni vipimo ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya kumkagua mtu. Kwa ajili ya kumkagua mtu kwamba je, amefanya dhambi, atakapoingia kule kwenye patakatifu patakatifu, je, hata kufa? Maana ukiingia tu kichwa kichwa, ndugu yangu, unakufa. Na ndio maana hata makuhani walikuwa wako makini sana. Walikuwa wako makini sana. Angalia kwenye Kutoka sura ya 28 mstari ule wa 30. Hapa maandiko yanasema, nawe utie hizo Urimu na Thumimu katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu, nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni hapo atakapoingia ndani mbele ya Bwana. Na Haruni atachukua hukumu ya hao wana wa Israeli juu ya moyo wake mbele ya Bwana daima. Yaani yule kuhani mwenyewe Haruni alikuwa anavaa kifuko kwenye kifua chake, kile kifuko ndani yake kulikuwa na Umimu na Thumimu kwa ajili ya kukagua ule uovu. Kama amefanya dhambi, lazima alikuwa anaelezwa, anapokea taarifa kupitia yale mambo aliyoyavaa ndani yake, yalikuwa yanakuelezea kabisa kwamba huyu ana dhambi au hana dhambi. Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 41. Samueli wa kwanza sura ile ya 14 na mstari ule wa 41. Hapa nisome maandiko yanasema, kwa hiyo Sauli akamwambia Bwana Mungu wa Israeli, kwani usimjibu mtumishi wako leo, ikiwa dhambi hii ndani yangu au ndani yake Yonathani mwanangu? E Bwana Mungu wa Israeli, utoe Urimu. Bali ukisema hivi, dhambi hii katikati ya watu wako Israeli, utoe Thumimu. Basi Yonathani na Sauli wakatwaliwa, lakini watu wakapona. Manake Umimu na Thumimu kilikuwa ni kipimo kinachokupima kwamba una dhambi au hauna dhambi. Sasa utaona katika hilo hekalu sasa ambayo nilozungumzia pale kwamba kulikuwa na mahali patakatifu pa patakatifu, na pale kulitakiwa kuwekwa pazia. Kuna kitu kikubwa sana tutakwenda kujifunza leo ili uweze kupata ufunuo mzuri zaidi. Kwenye Kutoka sura ile ya 21, Kutoka sura ya 21 mstari ule wa kwanza, maandiko hapa yanasema, Kutoka sura ya 21 mstari wa kwanza, Kutoka ni sura ya 26. Kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10, ifanye ya nguo ya kitani nzuri ya kusokota, pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na ya zambarau na nyekundu, pamoja na makerubi, kazi ya fundi stadi. Maana yake kuna mapazia yalikuwepo sasa. Sasa lile hekalu lilikuwa lina nini? Lilikuwa lina mapazia. Unakwenda kupata ufunuo mkubwa sana leo. Sasa angalia vizuri, Baada ya kuwa makuhani wakati ule walikuwa tu ni watu baadhi baadhi kama tulivyojifunza hapa. Sasa hiyo imekuja kuwa tofauti katika Agano Jipya ambalo ni Yesu Kristo tunayemtaja sasa. Ni tofauti kidogo na Agano la Kale ambalo makuhani walikuwa ni watu baadhi baadhi, na ndio maana Mungu aligundua kwamba kutakuja sasa kuwa na ufalme wa makuhani. Itakuwa tena sio kwamba kuhani ni Haruni peke yake, kwamba kuhani ni Eleazari peke yake, bali utakuwa ni ufalme wa makuhani ambao hatakuwa ni mtu mmoja, bali utakuwa ni ufalme. Sasa hebu angalia ufunuo unaokwenda kupata leo sasa kwenye Kutoka sura ya 19, Mungu anatoa hiyo ahadi. Hapo ile jambo lilikuwa bado halijatokea, alikuwa anatoa ahadi, na Mungu ni Mungu anayetekeleza maagano ambaye huwa hawezi kuyabatilisha maagano. Angalia vizuri kitabu kile cha Kutoka sasa, Kutoka sura ya 19 kuanzia mstari ule wa 6. Kutoka sura ya 19 mstari wa 6. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Aha. Anasema mtakuwa, lakini kwa sasa bado hawajawa. Hili ni agano la kale. Anasema mtakuwa kwangu, lakini bado hawajawa. Sasa ndipo unakwenda kujifunza sasa kwa wakati huu. Na ndio maana angalia vizuri pale, baada ya kuwa Yesu yuko msalabani anateswa, alipoteswa akauliwa. Baada ya kuuliwa alizikwa katika lile kaburi. Lakini ilipofika ile majira, wakati bado yuko msalabani pale pale, baada ya kukata tu roho pale pale, lile pazia la hekalu lilipasuka. Na ndio maana nataka ujifunze kitu kimoja leo ili uweze kuelewa sasa, uweze kutambua, kupata ufunuo ambao ni ufunuo utakaoweza kukufungua zaidi. Yesu baada ya kuwa amekufa pale pale pale, lile pazia la hekalu lililokuwa limeziba ili watu wasione, maana wakichungulia kule walikuwa wanakufa, kwa sababu walikuwa hawaruhusiwi kupaona pale patakatifu patakatifu, kwa sababu ni eneo takatifu ambalo makuhani peke yao ndio waliokuwa wanaruhusiwa kuona. Lakini Yesu sasa akaja kutambulisha officially kwamba tayari ule wakati wa ufalme wa makuhani umefika. Kuhani hatakuwa Haruni peke yake, hatakuwa nani peke yake Eleazari, bali kila aliyempokea Yesu atakuwa ni kuhani mbele za Bwana, kwa sababu anapewa na huduma ya upatanisho. Hebu angalia vizuri sasa. Ndio maana hili andiko leo utakwenda kulielewa vizuri kwamba wakati Mungu analiweka hapa lilikuwa linamaanisha nini. Ndio maana mara nyingi unaweza kusoma Biblia na usielewe kwamba hapa Mungu alikuwa anamaanisha nini. Mathayo sura ya 27 mstari ule wa 51, tutaanzia hapo ili kukomboa wakati. Tusome. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata nchi, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Aha. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Unaona, lile pazia lilipasuka, lile pazia la hekalu baada ya kuwa imepasuka, wakaanza kushangaa, mbona tumepaona patakatifu patakatifu, sasa hivi hatufi? Wakati aliyekuwa anaangalia kule anachungulia alikuwa anakufa, kwa sababu makuhani peke yao ndio waliokuwa wanaruhusiwa kuangalia mle ndani ya patakatifu patakatifu. Sasa Yesu amekufa, pazia limepasuka, tunaangalia hatufi. Oh, tayari ufalme wa makuhani sasa, hilo neno limeshatimia. Na ndio maana sasa kila aliyeokolewa huyo ni kuhani mbele za Bwana, na ndio maana uweze kuelewa, ndipo lile andiko sasa likawa limetimia kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 9. Nadhani sasa utakuwa unapata kitu sasa cha kuelewa kwamba Mungu alimaanisha nini. Waraka sasa wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 na mstari ule wa 9, maandiko yanasema, bali ninyi ni mzao mteule. Sio tena mtakuwa, hapa tena inasema sasa, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Aha, maana yake tayari sasa tumeshakuwa taifa takatifu, tumeshakuwa makuhani, sasa ni ufalme sasa, kwa sababu tayari ufalme wa Mungu umeshakuja duniani, kwa sababu Yesu baada ya kufa aliutangaza officially kwamba ufalme wa mbinguni sasa umekuja hapa duniani, na makuhani wanaompokea Yesu tayari ni wafalme, tayari ni makuhani. Na ndio maana angalia vizuri, kazi ya kuhani ilikuwa ni kazi gani? Kazi ya kuhani ilikuwa ni kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Na ndio maana kila mtu aliyeokoka amepewa huduma ya upatanisho. Angalia vizuri sasa, twende kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 10 18. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari ule wa 18, maandiko hapa yanasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Maanake tuna huduma ya upatanisho sasa. Tuendelee. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asihesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Na ndio maana sisi wana wa Mungu, wewe uliokoka, unaanza kwenda kumhubiri mtu. Umekuta mtu ni mlevi, anafanya uzinzi, labda amefanya makosa mbele za Mungu, utamhubiri wewe, bwana, yeye kufanya haya ni dhambi. Akishaelewa unaanza kumuongoza sala ya toba, maana yake unamfanyia upatanisho, maana dhambi zinafanya mwanadamu na Mungu watengane. Sasa wewe ndio unasimama kama kuhani kufanya kazi ile ile ambayo makuhani walikuwa wanasimama kupatanisha watu na Mungu kwa kutoa sadaka ili Mungu aweze kuwasamehe wale watu walioasi. Ndipo na wewe unaposimama kama kuhani kumuongoza mtu sala ya toba, anaanza kusema, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Manake unaanza kumfanyia upatanisho kwa ile huduma uliopewa na Mungu ya ukuhani. Kwa hiyo kuhani ni mpatanishi baina ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka amepewa huduma hiyo ya upatanisho. Haleluya. Sasa jaribu kuangalia sasa, japo kuna utofauti. Kila mtu aliyeokoka sawa anayo huduma ya upatanisho. Ndio maana unasimama unamuongoza mtu sala ya toba, unamhubiri. Lakini mtu ambaye mwenye dhambi hawezi kumuongoza mtu sala ya toba kati mwenyewe ni mwenye dhambi, ni mpaka awe kakombolewa na Yesu kama baba yetu alivyokufa pale msalabani, hivyo akaleta upatanisho juu ya uso wa dunia. Lakini sasa huwa kuna ile unakuta mtu ameshateuliwa maalum, na ndio maana jaribu kuangalia huduma hizi ziko tofauti. Huduma aliyokuwa nayo alaba nabii, mtume, mwinjilisti ilikuwa tofauti, ni huduma ambazo hazifanani, ziko tofauti. Lakini huduma ya kuhani ni huduma ya kufanya upatanisho ambayo huwezi kusema ni ya mtu pekee pekee. Ni kama kwa mfano, angalia karama ya uombaji. Huwezi kusema muombaji ni watu fulani fulani, lakini waombaji ni wote wanapaswa kuwa waombaji. Sasa basi kuna ukuhani ambao ule sasa unakuta mtu ameshatawadha maalum kwamba huyu sasa ni mchungaji, ameshatawadha maalum kwamba huyu ni mtumishi ambaye amewekwa wakfu kwa ajili ya hiyo kazi rasmi, ili kwa yeye madhabahu ya Mungu ijengwe, watu wanakuja hapo kama kufanya hiyo huduma ya kimungu zaidi. Hao sasa ni makuhani walioteuliwa kama wapakwa mafuta kwa ajili ya kutawadha juu ya kazi maalum maalum. Kwa hiyo ukuhani huu uko katika matabaka mawili tofauti, ndivyo jinsi ilivyokaa. Kwa hiyo naamini mpaka sasa tumeweza kuelewa kwamba nini maana ya kuhani. Kuhani ni mpatanishi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kawa ana swali la kushindwa kuelewa kwamba hivi kuhani ni nani. Maana umeelewa tumepewa huduma ya upatanisho, na kuhani anafanya kazi gani, kazi yake ni ipi? Kwa hiyo ikiwa tayari ameshawekwa kama madhabahu na akawekwa wakfu kama kuhani wa Bwana ili kupitia yeye watu waende pale, huyo sasa ni kuhani aliyewekwa wakfu. Lakini sio kama basi mwingine sio kuhani, hapana, ni makuhani japo unasema bado hawajawekwa wakfu kwamba wapewe kazi na kukabidhiwa kijiti moja kwa moja. Ni kama vile Daudi, Mungu alikuwa ameshamchagua kwamba ni mfalme, ila ikabidi kwanza awekewe mafuta kwa ajili ya kuwekwa wakfu, lakini tayari ameshakubaliwa. Au marais wanagombea urais, anakuwa ameshachaguliwa kwamba ni rais, lakini anakwenda sasa kuwekwa naye wakfu na kutangazwa officially kwamba huyu ni rais, lakini alikuwa ameshashinda na tayari moja kwa moja hilo imeshapita.